Assalamu alaikum. Na mimi napata tabu kidogo nisije nikakosea itifaki, lakini kwa kuanzia niseme natambua viongozi wa dini yetu ya Kiislamu mliopo meza kuu, akiwepo shehe wetu kiongozi wetu wa mkoa huu, lakini pia vile vile natambua uwepo wa Waislamu wote mliopo hapa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa uzima, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mungu kwa kunikutanisha na ninyi ndugu zangu leo hii. Viongozi wangu, wakati nafika hapa nimefarijika sana. Nimepewa tu nafasi ya kusalimia, lakini wakati nafika hapa nimefarijika sana kwa sababu nimeona sura za viongozi wengi ambao bahati nzuri mimi ni jamaa zangu wa karibu, ni ndugu zangu wa karibu ambao nimekuwa nikishirikiana nao kufanya mambo mengi hata kabla ya huu mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo viongozi wangu wa dini ya Kiislamu mliopo hapa, mtambue kwamba mimi kijana wenu Geoffrey Timoth, mbunge wa jimbo hili la Kawe, ni ndugu yenu kweli kweli, kwa sababu jamaa zangu hawa niliowataja nimekuwa nikishirikiana nao kwenye mambo mengi, tena mambo ya heri. Sasa salamu zangu nazozitoa ni pamoja na kuwaambia na kuwahakikishia kwamba nashukuru sana kwanza kwa kunichagua, lakini nawahakikishia ushirikiano wa hali ya juu. Mimi ni kijana wenu, wakati wowote yale ambayo na uwezo nayo nishirikisheni, na mimi tafanya kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia. Lakini pia nisiondoe utamu wa maneno mazuri aliyoyatoa kiongozi wetu wa kidini aliyetoka hapa. Ameongea maneno mazito lakini mazuri kweli kweli kama tutayafata. Nilikuwa napata tabu kwamba nitaanza vipi kuzungumza mambo ya kupeana tahadhari tukiwa tunaelekea tarehe 9 ambayo imepigwa kelele nyingi sana na watu ambao kiongozi wetu wa kidini amewaita ni wajinga. Ni kweli ni wajinga, kwa sababu kwa wale ambao wanafuatilia hotuba za viongozi wetu wa serikali akiwepo Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, wametoa ufafanuzi kila mara wanapozungumza kwamba jamani, wale wanaotuchochea tuharibu amani ya nchi yetu, wenzetu wanalipwa, lakini wenyewe wanatuchochea sisi ndo tutoke twende tukaharibu miundombinu yetu, twende tukaharibu amani yetu, wakati ukifuatilia kwa kina watoto wao hawapo hapa Tanzania, na wengi wao hata uraia tu wa nchi hii hawana. Wako viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, ukifuatilia kila siku wenyewe wako Canada, wako Belgium, wako Marekani, na watoto wao inawezekana hata hii Tanzania hawaijui vizuri, lakini wanataka sisi tutoke majumbani twende tukalete fujo, ndugu zetu wauawe, tuharibu mali zetu, wakati wenyewe wanalipwa kwa kazi wanayoifanya. Kwa hiyo ameongea kiongozi wetu wa dini hapa, niwaombeni sana yale yote aliyozungumza, mimi binafsi kama mwakilishi wenu wa jimbo hili la Kawe nakubaliana nayo kwa 100%. Lakini pia tumemsikia na nilikuwa nawafuatilia hapa, tunasikiliza kwa makini kama alivyosema hapa, utulivu ulikuwa ni wa hali ya juu. Sisi naamini tumesikia na kuelewa. Peke yetu sisi tunaweza tusifanikiwe kufanya yale ambayo tunayatarajia. Niwaombe sana, tukitoka hapa tukawaelimishe na ndugu zetu tuliowaacha majumbani, tukawaelimishe majirani zetu.
Na wengine wote ambao wako mbali, kwamba jamani, amani ya nchi yetu ndo jambo la msingi na jambo la kwanza. Amezungumza kiongozi wangu wa Mbweni hapa wakati anatoa utambulisho kwamba ni kweli kabisa wapo Watanzania wenzetu ambao bila kutoka ndani ya nyumba maana yake alale na njaa. Tarehe 29 tulikimbizana hapa, tulikalishwa ndani siku chache. Zile siku chache, kama wale walio na nia mbaya na sisi wangefanikiwa, mpaka leo hii tungekuwa tunafungiana ndani. Lakini ni lazima tuwe wa kweli jamani, haya ambayo wanasisitiza yatokee kwenye nchi yetu yameishatokea kwenye mataifa mengine. Wakifanikiwa tutagawanyika sisi. Tunaweza tukawa tunaliona kundi moja tu, lakini watakapofanikiwa yatatokea makundi mengi. Inawezekana kabisa kuna siku tunaweza tukatakiwa kwenda na passport Morogoro. Utoke Dar es Salaam Morogoro ukapite na passport, ukienda Iringa ukutane na passport. Si tumeshavunjika vunjika. Wenyewe watafanikiwa, litatokea kundi lingine ambalo na lenyewe litasema na sisi hatukubali. Watatokea wengine watasema hatukubali. Kwa hiyo jamani, mimi kijana wenu kama mwakilishi wenu jimbo hili la Kawe, niwaombe sana tulinde amani ya nchi yetu. Na nimefurahi hapa kusikia kiongozi anasisitiza amani amani. Wakati nakuja, wakati mwingine nilikuwa napata tabu. Kuna viongozi wengine wa kidini, bahati mbaya sijui ndo mambo ya akili aliyokuwa anasema kiongozi wa kidini hapa, na wenyewe wanaingia kwenye huu mkenge. Unakuta ni kiongozi ambaye tunatarajia kumfata na kumsikiliza, lakini na yeye ndo mtu wa kwanza kushabikia machafuko. Lakini ukifuatilia kwa kina, jamani, pamoja na kwamba ni viongozi wa dini, na wenyewe wapo kwenye mgao, si ndio eh? Kwa hiyo niwaombe sana, tuwaambie tumeshtuka. Tumefanya nini? Tumeshtuka. Kwa viongozi wangu wa kidini, mimi nisiwachukulie muda mwingi, niwashukuru sana, lakini niwaambieni, naongea kutoka ndani ya moyo wangu, mimi ni kijana wenu, wakati wowote tushirikishane mambo yetu. Na nimejipanga, kuna siku nitaomba kukutana na viongozi wangu, tukae tujadiliane, tuambiane ni mambo gani sisi tunataka kuyafanya kwenye maeneo yetu ya kuabudia, na taonyesha ushirikiano wa kutosha. Nakushukuruni sana.